Ndugu yangu Musa. Habari?
Aise, safi kwema.
Uko poa lakini?
Kwema, tunashukuru Mungu.
Mishe zinaendaje?
Safi aise.
Ndugu yangu naona unapambana na kilimo sasa.
Ndio hivyo sasa, tunaandaa hapo tuone kama tutapata.
Unapambana kilimo kwa mwingine kinatusaidia na nini, lakini mimi kulima kwa kweli ni kazi, naona ni kazi ya ziada. Sasa tatizo la jana uliona ndugu yangu Musa.
Aise, niliona kiongozi hapa.
Sasa ndugu yangu nifanyeje? Mimi mpaka unajua wewe mtoto mimi kuishi naye humu ndani kwangu mimi nishaona kama ni kero hivi.
Aise, pengine unajua ni kero, lakini sasa inabidi
Yule jamaa yao asija akanifuata akananilia hapo akaanza shu shu zile za jana zile umeziona eh?
hamna. Yaani tu inabidi tu jikomaze wewe mwenyewe. Jikomaze, unaweza ukajikuta hapa yanaisha tu haya.
Ndugu yangu hakuna kwenye mzimu.
Yanaweza yakaisha yetu.
Ule ni mzimu baba yangu.
Unajua kitu kingine nilichokishangaa.
Ule ni mzimu. Je, ukimfuata
Kitu kingine nilichokishangaa. Haya mambo yalikuwa ni ya Kigoma huko.
yanazidi kukua sasa.
Hadi Karagwe.
Kigoma si hapa, si jirani hapa?
Hadi Karagwe.
Ni jirani mpaka ni mmoja.
Hadi hapa kijijini kabisa.
Oh, ndugu yangu, nishauri nifanyeje? Mimi naenda kumfukuza aende angalau akatafuta hata sehemu nyingine kule, hifadhi nyingine.
Sasa
Nyumba si zipo nyingi.
Hamna.
Au ndugu yangu ni stili na wewe. Si una kazi na wewe ndugu yangu.
Sasa
Kama unaona niendelee mimi kukomaa naye wakati na wewe nyumba unayo, tubebeane tusaidiane huu msalaba angalau.
Hamna. Sasa mimi kwa ushauri au kwa mawazo ambayo ninakupa ni kwamba ni kuendelea tu kujikomaza, kwa sababu ndo naona tu kijiji kinatafuta mwafaka wa hili swala kulimaliza.
Ndio. Sawa.
Naona tu kuwa mvumilivu ndo vizuri.
Hujapata lakini taarifa za kwamba kuna taratibu za zote za mwenyekiti labda anaweza anazichukua ili kumaliza hili tatizo?
Sijajua kwamba wana taratibu gani, lakini kuna
Ndiyo. Maana kama na mwenyekiti jana alikimbia ndugu yangu. Kuna uwezekano kweli wa kulimaliza hili tatizo?
sijajua kuna ofisi yake inaongeongeaje, lakini huenda hata lifungia macho ile swala hili, kwa sababu nakumbuka hata pale kwenye mkutano hapo kuna watu ambao walitoa ushauri kwamba labda hata kwa mchungaji pale pakafaa au aende kwa mganga.
Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa sawa. Na mimi nilikuwa nalipendekeza hilo nakumbuka.
Tuone ni kwa jinsi gani inaweza ikawezekana hii.
Lakini sasa jana tulivyokimbia pale hatujajua kilichoendelea ni nini. Maana tumepoteana watu wote. Kile kitu cha kupotea potea kile ndugu yangu kinashangaza sana.
Sio kizuri.
Uwezo ukavumilia hata kama ni wewe.
Ila mimi nahisi mwenyekiti pale atakuwa anafanyaje, kuna kitu anafanyaje, anakiandaa yeye kama kiongozi, lakini kama mwenye jukumu hili zima la kuweza kuhakikisha kijiji chake kina nini, kina usalama.
Sawa sawa. Ndiyo. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunaweza tukasubiria, tukaangalia labda kama mwenyekiti labda atakuwa na wazo gani yeye kama yeye. Lakini mimi kwa ushauri wangu nilionao ni kwamba huyo kijana uendelea kuwepo naye.
Ndiyo.
Hilo ni swala la muda, linaweza likaja likatokea kama hivyo jinsi tulivyoliona, lakini baadaye tukishalipatia ufumbuzi mzuri linaweza likaisha.
Sawa. Sasa ndugu yangu, mimi ndio hizo taarifa nilizokuja kukupa hizo.
Ndio.
Bana, mimi natafuta njia nyingine kama ulivyonishauri. Mimi ngoja niendelee kuvumilia, lakini likishindikana hili, ndugu yangu, mimi sitovumilia.
Hamna, mimi naona tu ushauri.
Mimi hapa nachojitahidi kuvumilia vumilia, nampa wiki hii moja ndugu yangu, moja tu.
Wiki moja hamna, inabidi ujitahidi kwa sababu
Ikishindikana baba, abebe mwingine msalaba wake. Atafute msalaba, labda anaweza akapata hata mtu mwingine wa kumsaidia, atampata. Wasamaria tumeshajitokeza, tumemsaidia tulivyoweza, na mwingine atapokea hivyo hivyo mpaka litaisha.
Ila linauma.
Ndiyo ndugu yangu. Sasa mimi ngoja niendelee na majukumu yangu.
Chache. Ndio.
Nitaka niende pale kwa Chilolo pale nikaangalie namna gani kuna story fulani na yeye nienda kuzichukua tena kule. Kuna tetesi moja za jamaa, kuna vitu kule anapita pita vya chini chini hivi.
Sawa.
Si unajua sisi ni watafiti, lazima tuzipate hizo habari.
Unaweza ukamuuliza sasa kuhusu mwenyekiti labda huyu atakuwa
Naweza nikazipatia pale pale. Naweza akawa kidogo na chochote kile na mimi nikaunganisha nikajua cha kufanya.
hata sisi tunaweza tukajikuta tumeshapata hapo kitu kidogo. Tutajua tutaanzia wapi.
Nashukuru sana. Asante sana. Basi kazi njema ndugu yangu.
Aisee, asante. Asante aisee.
Haya.
Aisee. Shukrani aisee.
Sawa sawa sawa.
Ngoja nikaendelee hapa hivi.
Ah.
Alafu anadanganya huyu naye anasema au nikupe uishi naye. Wewe. Ishi naye kinitokea kama pale nitakimbia na nani? Mke wangu mwenyewe ni mjamzito. Mjamzito kutoka kenyewe ni kadogo kabisa.
Huku. Hodi.
Karibu. Bwana Mugisha. Wewe?
Habari.
Safi, karibu sana.
Uko poa? Mzee yupo?
Mzee yupo.
Mwenyekiti.
Huyo hapo.
Ah, mwenyekiti. Mwenyekiti.
Naam.
Upo mzee wangu?
Nipo, karibu.
Asante, shikamoo.
Marhaba.
Habari za kazi?
Salama.
Ndio, ndio.
Tupo.
Ah, mwenyekiti upo?
Nipo.
Ndio, ndio. Upo shambani?
Ndo natoka shambani, napitia hapa nyumbani.
Ndio, ndio. Habari za kazi lakini?
Salama.
Ndio, ndio.
Kwema kabisa. Karibu Mugisha.
Asante.
Habari za masiku?
Ni nzuri tu mzee wangu.
Mambo yanaendeleaje?
Tupo yani na changamoto hizi mdogo mdogo tu. Taratibu sasa utafanyaje sasa?
Yaani hili jambo bado linaendelea.
Naendelea sasa, tutaimalizaje sasa? Hatujapata hata mwafaka ili tuone litaishaje. Nyewe wenyewe mnaliona.
Litaisha. Van.
Yes daddy.
Lete kiti hapo.
Lete kiti yetu. Changamoto. Mama yupo lakini?
Mama amesafiri.
Ametoka. Ni kweli ndio maisha kijijini.
Poleni lakini.
Asante mzee wangu.
Nakaa huwa yanatokea.
Eh.
Kiti hapo. Basi karibu ni
Asante ndugu. Asante mzee wangu.
Sawa sawa.
Mzee wangu kwa mama ndo amekuwa magumu.
Yamekuwa magumu.
Mimi mwenyewe unaniona maisha yetu yalivyo. Kwa hiyo kipindi kile tulivyokimbia nilienda na zile nguo nilizokuwa nazo shambani.
Sawa.
Sasa hivi unaona nimebadilishamo kidogo, Bwana Meriki amenisaidia nguo zake nimevaa, nikaamua nije tuangalie jambo tutakalolifanya.
Yule aliyekupa hifadhi.
Nisiendelee kuvaa zile nguo hata watu japokuwa watu wameshaniona wasishangae sana mzee wangu.
Pole.
Ndio.
Pole. Yaani mauza uza bado yanaendelea.
Sasa mzee wangu.
Sasa nikushauri kitu.
Ndio.
Sisi watu ambao tumekuwa tunajua mengi.
Sawa. Sawa sawa. Ni kweli.
Hivyo sasa ninavyoliona, kwa sababu sisi wenyewe tulishuhudia. Bwana Mugisha, kwa hili linalotokea, kuna sehemu ulishawahi kwenda labda kuangalia tatizo hili linaletwa na nini?
Mzee wangu. Ndio. Kama tatizo, kama sehemu gani?
Kwa wachungaji, kwa waganga, kulimaliza hili tatizo ni kubwa.
Tangia majanga haya yameingia mzee wangu, hakuna sehemu yote ambayo nishawahi kwenda. Pale kwa mchungaji, pale kwa mganga, hakuna, sijawahi. Nisikufiche.
Sasa nikushauri, hii dunia tunayoishi kuna majanga mengi.
Ndio. Sawa mzee wangu.
Kama limeanza kwako, wengi yani wana mambo makubwa yanayowatokea. Sasa mimi kama mwenyekiti, mimi kama mtu mkubwa, naona hivi.
Ndio. Ndio. Sawa.
Hapa kijijini kwetu kuna mganga huwa ni maarufu.
Ndio.
Sijawahi kwenda, lakini huwa sifa zake zipo.
Ndio.
Nilikushauri kwamba ukienda huko anaweza akakusaidia matatizo yako yakaisha.
Mzee, mbona kama vile naanza kushituka sana. Kwenda kwa mganga tena naona kama vile halitawezekana sana.
Utashtukaje wakati tatizo unaliona na linakutokea wewe? Kama unaogopa sawa, lakini hilo ni la kwako. Mimi mwenyekiti niliona nikusaidie hivyo ili tatizo liishe.
Sawa, kwa vile wewe ni mwenyekiti na penyewe sio vibaya, unaweza ukanisaidia hivyo kulingana na majanga ambayo niko nayo. Takubali tu, tunaweza tukaenda.
Usifumbie macho, muda ni huu.
Ndio. Sawa.
Ili tatizo linaweza likawa kubwa.
Ndio.
Naona amka twende.
Ndio. Yaani sasa tufanyeje? Twende kweli sasa hivi?
Muda huu huu. Amka twende, tatizo liko kwako.
Sawa mzee wangu, mimi twende. Japokuwa ndo shida
Vanu,
Naam.
hizo sasa.
njoo ingize kiti ndani, sisi ndo tunaenda hivyo.
Alfa ngungu shatogomita motema ya Alfa mufipe. Alfa ngungu shatogomita motema ya Alfa mufipe. Alfonso lukurura papa Olivia. Kiti Yangu ameshaniambia kuna watu wanakuja huku, yawezekana wana shida. Ngoja niwaangalie wamepitia njia gani, ngoja niwaangalie wamepitia njia gani. Wanakuja, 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 wanakuja. Matema mapembe, matema mapembe, matema mapembe. Tayari nimewaona, tayari nimewaona. Ngoja niwasubiri. Inaonekana wana shida kabisa, na mmoja anaonekana mawazo. Lazima kuna kitu kimetokea. Gando keke gando kaka alfa ngungu shatodomita motema ya alfa serebufango.
Wewe njoo twende, wewe si ndio mwenye matatizo.
Naona kama vile kuna kelele za watu nje huko, wameingia kwenye ngome yangu.
Karibu kwa mganga.
Ameingia kwenye ngome yangu. Karibu sana, karibu sana. Hapa amefika, amefika kwa Chikwende, amefika kwa Chikwende. Karibu sana, niwasikilize vijana wangu. Tayari nilishakuwa na wasiwasi tangia mwanzo kwamba kuna watu wameingia kwenye ngome yangu. Karibu, karibu. Karibu sana katika ngome yangu. Karibu kwa Mr. Chikwende, umefika kwa Mr. Chikwende. Wala kijana usiogope, na tatizo lako nahisi nishalijua. Karibu mzee wangu, mkae. Karibu mkae. Karibu sana mzee wangu, karibu sana mzee wangu.
Shakaribia.
Mna shida gani iliyowaleta hapa kwa Mr. Chikwende?
Mganga, kuna jambo linajitokeza hapo kijijini kwetu.
Ndio
Kuna kijana tulimzika 2018.
2018.
18. Sasa hivi anatokea kimiujiza. Hilo jambo limetutatiza.
Anatokea kimiujiza, anatokea kimiujiza. Kijana mwenyewe ndo huyu. Huyu ndo anayewasumbua huyu. Kijana mwenyewe ndo huyu.
Huyu huyu.
Huyu bwana mdogo.
Huyu huyu.
Kijana mwenyewe ndo huyu. Huyu ndo kakako huyu. Hili ni tatizo dogo sana na wala msiogope, na nitawasaidia. Karibu kwa Mr. Chikwende, nitawasaidia. Ni tatizo dogo sana hili. Nitakwenda kukupa dawa, lakini dawa ina masharti yake. Kwanza hapo mlipo mmekuja na nini? Maana kiti wangu anahitaji kitu, anahitaji kitu ili niweze kuwapa dawa itakayoweza kuwasaidia. Bila kuleta kitu lazima yeye atashindwa kuwasaidia. Mmekuja na nini kwanza?
Sasa mganga, kuja na nini?
Kuja mkono mtupu haulambwi. Ili kiti wangu aweze kupata nguvu zaidi za kuongea, ni lazima apate chochote kile ambacho umekuja nacho. Afu ninyi mshakuwa watu wazima, mjiongeze hapo. Naona kijana kamata mfukoni hapo. Mambo yanaenda kuwa mazuri hapo, mambo yanaenda kuwa mazuri. Dawa yenyewe masharti yake nikiwa ninaiandaa. Sasa hiyo sitaki kushika mimi, uiweke kwenye hiki kifaa. Kiti wangu ataipokea vizuri. Hii inaenda kusafirishwa kwa miujiza, inaenda itafika kwa kiti wangu anaipokea, mimi sishiki. Hiyo imeenda kupokelewa kiti yangu na amefurahi sana. Naenda kukupa dawa na maombi yako yamepokelewa. Maombi yako yamepokelewa. Hatawasumbua tena. Mnataka asiwasumbue, mnataka arudi katika hali yake ya kawaida. Mwishi naye na mkiwa mnamkamata asipotee. Naenda kukupa dawa ambayo ni kiboko. Chinku wa chinku lenkenke. Chinku wa chinku. Nasema mnarudia, chinku wa chinku.
Chinku wa chinku.
Wachinku lenkenke.
Chinku la nkenke. Chinku wa chinku.
Chinku wa chinku.
Wachinku la nkenke.
Hiyo ni dawa ambayo inamtoa mtu katika kuzimu na kumleta katika asili yake ya kawaida. Hii dawa ni nzuri sana kuitumia.
Ni nzuri sana kuitumia. Hii dawa ninakukabidhi, unatakiwa uipokee siku zote. Sema kwamba ukipewa kitu pokea kwa mkono wa kulia, lakini hii dawa mimi masharti yangu naipokea kwa mkono wa kushoto, ndio itafanya kazi. Mmenielewa?
Nimekuelewa.
Chochote mtakachokikosea mimi msinaumu, ya kwangu nakuwa nimemaliza. Kijana huyu atarudi katika akili yake. Wakati mnakuja niliangalia nikaona sehemu aliyotokea huyo kijana alikuwa akitumikishwa kwamba amegeuzwa kuwa msukule. Sasa mimi kama Chikwende na hii dawa niliyo hapa, anaenda kurudi na kuwa katika hali ya kawaida. Lete mkono wako wa kushoto wewe kijana. Huyu ni kaka yako. Ukienda ukifika kwenye nyumba yako, kabla ya kusikia uzungumzi maneno haya. Hii dawa niliyopewa na mzee wa wazee, mganga wa ganga, Chikwende wa Chikwende, naomba hii dawa iweze kunisaidia na kaka yangu arudi katika hali ya usalama. Na masharti ya dawa, ukiwa unaenda usiangalie nyuma. Akikuita mtu yoyote usiangalie nyuma, usiangalie pembeni, kulia, kushoto, wala kusini na magharibi. Uende moja kwa moja mpaka nyumbani. Na wewe mzee ukikosea kidogo tu, tayari ile itakuwa ni tatizo kubwa sana katika kijiji hiki. Na mimi namaliza hivyo. Nendeni, nendeni, nendeni na mtafanikiwa.
Asante mganga.
Mugisha. Mugisha. Nenda wapi?
Wewe mbona unavunja masharti ya mganga?
Nenda wapi?
Wewe mbona unavunja masharti ya mganga? Tumeambiwa usigeuke nyuma.
Nisahau mwenyekiti.
Sikiliza ndugu yangu,